Kuweza kutekeleza azma hii iliyonigusa. Magereza ni sawa, inatutunzia wafungwa. Wafungwa ni wahalifu, ni watu ambao wamefanya mambo mabaya kwenye jamii, na magereza sisi tunasema ni chuo. Kama ni chuo, hao wenzetu ambao hawakufanya mambo mazuri kwenye jamii tumewaleta kwenye chuo hiki. Tunatamani wakitoka hapa sasa wakawe raia wema, lakini wanastahili haki za kibinadamu. Si sahihi kabisa mfungwa, kwa sababu ni mfungwa ameshakosea na yuko kwenye mikono ya serikali, pengine sasa akalala chini akapata magonjwa, serikali ikamtibu kwa gharama, pengine hata tukampoteza, itakuwa tujamfundisha. Kwa hiyo ninafikiri kwamba sisi jamii, taasisi kama hii, magereza, shule na taasisi zingine, ni wajibu wetu sisi kuona ni wapi tunapaswa kuwasaidia ili waone kwamba ni wenzetu, japo kuonya na kuwapa adhabu ni sahihi. Kwa ajili hiyo mimi binafsi, of course tumeanza nyuma. Kuna kipindi kingine tena tumeona kwamba kulikuwa na uchakavu wa magereza. Mimi na wenzangu nafikiri tukachangia kidogo, tukaleta ndoo ya rangi silk. Na mimi leta ndoo zangu mbili hapa, lakini bado nikaona haitoshi tena kwa kipindi hiki kama mnachosema cha Kwaresma, nimeona nisogeze. Najua mahitaji ni makubwa, nimeongea na mkuu wa gereza anahitaji magodoro zaidi ya 50, lakini mimi nimeona kwa kipindi hiki nimeweza kusogeza magodoro 30. Kwa hiyo nashukuru Mungu, leo nakabidhi magodoro 30 na ninawiwa kumkabidhi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio kiongozi, ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Basi mimi nitamkabidhi ili na wengine wanaopenda kuendelea kuchangia kwenye changamoto zilizobaki waendelee kupata moyo.
Msaada huu wa magodoro ambao tumepewa na Mheshimiwa mbunge. Haya yalikuwa ni moja ya mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji katika juhudi zetu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa mbunge, tunashukuru kwa magodoro kwa kuweza kuonyesha ni jinsi gani ya kuijali taasisi yetu ya magereza na kuwasaidia hawa ndugu zetu walioko hapa ndani. Maana tuna mambo mengi ya kufanya na uhitaji mkubwa kwa mambo mengi. Taasisi yetu ya magereza ina vitu vingi vya kufanya, ikiwa mojawapo ni kuwahudumia hawa ndugu zetu walioko ndani. Hawa ndugu zetu walioko ndani wana mahitaji mengi, ikiwa mojawapo ni malazi, chakula na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwasaidia wao, ikiwa pamoja na uniform na mahitaji mengi mengi ambayo yanahitajika. Kwa hiyo kwa taasisi nyingine ambazo zipo na watumishi wengine wa binafsi, kwa ambaye mwenye uwezo wa kutusaidia kama alivyotushika mbunge wetu hapo, basi ningeomba kwamba nafasi iko wazi, muweze kujitolea kutushika mkono, tuendelee. Haya yote nasema kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba mkuu wa jeshi la magereza na maafisa na askari wa jeshi la gereza Mbulu, ili tuendelee kuwa pamoja.